Yaani kaa mtu mwenye dini ndio ambaye ana fikra za ndani sana. Ulul albab anawasema Mwenyezi Mungu, ulul albab, watu wenye akili ni wale wanaomfikiria Mungu anasema nini, anataka nini. Hili huwezi kuliona ila ikiwa una dini kweli, umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, ndio unaweza kuona Mungu ana haki, Mungu hapa ndio. Lakini utaletewa fikra na watu, si profesa gani kasema, dokta gani kasema, kwamba unaonewa wewe, hukumu aliyokupangia Mungu kwamba anakuonea. Mungu anakuonea wewe, amekupa macho mawili mpaka leo, angalia unamlipa nini Mungu wewe? Hao wanaokupenda angalia, nenda Muhimbili pale uwekewe oxygen bure, utapewa bure hewa ya oxygen utapewa bure. Nani anayekupa vitu bure hapa duniani? Ardhi unaokanyaga ya Mungu, macho alo Mungu, uso mzuri kakuweka Mungu, eh? Alafu tuseme masikio, sijui ulimi, kuna kiwanda cha ulimi. Toka uzalio umetoka na ulimi kutoka kwenye tumbo la mamako. Mungu mwenyewe. Pumzi, nani anakupa pumzi wewe? Toka kwenye tumbo la mamako mpaka leo bure. Ungeambia ulipie, ulilipie jicho moja tu toka uanze kuangalia, ungelipa hela ngapi? Thamani ya vitu alivyokupa Mungu hakuna zaidi ya hivyo. Jicho lako pe milioni 50 utolewe jicho, kwa tayari wewe. Sasa huyu ndio alichokupangia wewe, mwanangu, kwamba hana haki, hakukupa haki. Anakuja mtu anakula kama wewe, anavaa kama wewe, pengine kwa akili pia unamzidi, anakwambia hii sio sawa, sawa ni hii. Wale watu ambao wanataka kumtoa mwanamke kwenye njia aliyompangia Mwenyezi Mungu. Hakuna watu waliopendwa na Mungu kama nyinyi wanawake. Mngejua nyinyi wanawake Uislamu ulivyokuja kuwakomboa nyinyi wanawake, mngejua mlivyokuwa mkidhalilishwa huko nyuma, dini zote huko sijui nini zote. Muhammadu Rasulullah ndo kaja kuwaletea nyinyi uhuru. Mtume anakufa, vitu viwili ndio vinamsumbua, ana dhiki na vile vitu, mwanamke na yatima. Eti hana haki huyu. Kuna mtu anakupa haki. Someni, lakini kweni makini sana. Watu wanakuwa wajeuri kwa ume zao kwa sababu ya kusoma sana. Maana mtu akisoma sana ndio anataalamika, anakuwa ni mtu mwenye busara na lakini leo kila mtu akisoma sana ndio anakuwa matata kweli kweli, na ndio wanawake wengi kusoma sana ndio wanazidi kuvua nguo. Angalieni waliosoma sana katika Waislamu mavazi yao. Nyinyi mna mashahidi ni wachache kweli kweli. Kuna kina mama kweli mpaka leo nikiwakumbuka naombea dua. Wao walikuwa na misimamo, walikuwa na misimamo bwana. Cheo sijui kazi haiwezi kunitoa kwenye dini yangu. Mungu wangu aliyeniumba ameniambia nivae hijabu na nini. Lakini watu wengine wepesi, na ni kwa sababu hawakupata misingi mizuri huko nyuma ya kusoma dini yao. Ukivaa niqabu kuna maendeleo mshamba. Unatakiwa uvae vinguo vya kubana, ndio maendeleo. Inna lillahi wa inna. Kwa hiyo mwanamke bora tumetaja sifa hapo, na sifa namba 1 za mwanamke bora ni mwanamke kuwa na nini? Fanyaje? Nitawauliza swali. Nyinyi hamna dini? Hamna dini? Nao wanawake wengine ambao wanawaasi waume zao na nini hawana dini? Sasa hapa kuna kitu ufahamu. Mimi kuna mtu mmoja namfuatilia. Si, mimi nafuata maneno yake. Ni Mkristo. Ni pastor. Anaitwa David Mbaga. Yule bwana mimi namfuatilia, kuna vitu nachukua kwake. Sichukui Ukristo wake, mimi Muislamu. Kuna vitu anaongea, acha. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hapa duniani kwa kweli yanasikitisha sana, na hasa kwa upande wenu wanangu nyinyi wa kike. Lakini hatuna uwezo mwingine, tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaombea sana dua. Hii dini, tunaposema dini tunakusudia nini? Huyu pastor huyu anasema ufahamu tatizo pia. Kuna mambo mengine watu hawana ufahamu. Na hii dini pia tunaichukulia vibaya. Ufahamu wa dini hatuna. Dini ni nini? Unapoambiwa dini ni nini? Watu wanaona dini kuvaa niqab, kuvaa hijab, kuvaa kanzu, kuvaa kofia.
Ingia msikitini mle mna kina Abu Lahabi wengi kweli kweli. Ingia msikitini kuna kina Ummu Jamili wengi kweli kweli. Watu wamevaa niqabu na nini, wamevaa kanzu, lakini matendo yao tofauti na dini ya Kiislamu. Unapoambiwa mtu mwenye dini, mwanaume mwenye dini au mwanamke mwenye dini, maana yake ni kwamba naqsidu bidini alfahma alhaqiqiya lilislam, ni kule kuufahamu Uislamu, ufahamu wa kikweli kweli. Unapoambiwa uolewe na mwanamume mwenye dini, ni yule ambaye ameusoma Uislamu akaufahamu kikweli kweli na akayafanyia kazi yale mafunzo ya Kiislamu. Huyo ndio Muislamu, sio wa kupapasa papasa kasoma Uislamu lakini yale mafunzo hayafanyii kazi. Ukiambiwa mpate mwanamke mwenye dini, oa mwanamke mwenye dini, ni yule mwanamke ambaye ameisoma dini akaifahamu kikweli kweli kiusahihi na akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini. Huyo ndo mwenye dini. Lakini sio kwamba ana Muslim, mimi Muislamu. Uislamu ni imani tu. Hakuna. Wengi wako Wakristo wanasema Ukristo ni imani tu, hafanyi matendo, haendi kwenye ibada wala nini. Na Waislamu nao kwamba mimi ni Muislamu bwana, alafu ufanye wewe umeajiriwa labda kwenye jeshi la polisi, lakini zile sharti zote za jeshi la polisi, si unajiachisha kazi wewe mwenyewe. Uvae, unatakiwa uvae uniform uvae, unatakiwa ufanye hivi ufanye. Sasa wewe kuna sharti, kuna mambo. Na kwenye Uislamu imani kwenye moyo inaswadikishwa na nini? Na vitendo. Kwamba swala ni wajibu, nifanyeje? Mimi natakiwa ni swali, unaonekana unaswali. Hiyo ndio dini, yale mafunzo ya dini unayafanyia kazi. Lakini sio kwamba ni kuvaa manguo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mungu haangalii sura zenu wala mali zenu, labda umevaa vipi na ya, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu, maana yale matendo ndio utakwenda kulipwa nayo kule. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo dini ni vitendo. Kama mwanamke mwenye dini, mtu mwenyewe akikuangalia vile unavyofanya, huyu mwanamke ana dini. Vitendo anafanya, sio nguo. Si mnanielewa kina mama eh? Ili uwe mwanamke bora, maana ndio maudhui yetu, mambo ndio haya, ili uwe mwanamke bora. Kwa hiyo dini ni ule ufahamu wa kikweli kweli wa uhakika wa Uislamu, wa tatbiqul amali suluki, na kufuatishia yale uliofundishwa unafanyia kazi. Likulli fadailihi samia wa adabihi rafia, yani adabu zote zilizofanya kazi za Uislamu, mambo yake yote bora yale. Wa salahu almar'ati dinuha, na kutengemaa kwa mwanamke ni ile dini yake. Wala qimata li ayi itibarin akhar laysa mahu din, hakuna thamani ya mazingatio mengine yoyote ambayo hakuna dini ndani yake. Fanya utakavyofanya, si una cheo gani, si una nini, lakini kama dini haipo, nothing. Are we together? Tazungumza lugha zote na Kidigo nitaongea leo. Kwa hiyo wanangu, mada nifanye nini ili niwe mwanamke bora? Jawabu mnalipata nyinyi, wala silitoi. Kutokana na haya maelezo nimepitia kwa wanaume wanatakiwa waoe wanawake wa design gani? Wanawake bora. Wanawake bora ni wale wenye nini? Wenye dini. Dini ni nini? Hapa ndio kwenye tatizo. Dini ni nini? Dini ndio hiyo. Kwa dini ndio tabia, kila kitu. Na tukisema dini tunakusudia kwamba umeisoma dini, umeifahamu na unaifanyia kazi. Wamal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa watoto wa kike sasa hivi hawasomi dini. Akishafika darasa la saba kamaliza, kashaingia form 1, basi pale ndio kama dini wewe haitakiwi usome tena. Kwa uzoefu, hata walimu ambao wanasomesha madrasa huko wanaangalia nani hapa, ili watalithibitisha ni kweli. Alafu baadaye wanaume hao hao ambao ndio kina baba, maana wanaume wakiwa wanaume kweli ndio wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Wakina baba ndio wasimamizi wa nyumba.
Ndio wanayakubali hayo. Alafu baadaye aita anataka kumtafutia mtoto wake mwanamke mwenye dini. Utampata wapi mwanamke mwenye dini? Na umemtoa kwenye dini huko, umempeleka kwengine unakotaka wewe, alafu anakuja kumtafutia mtoto wako mwanamke mwenye dini. Yuko wapi? Tengeneza wewe mwanamke mwenye dini hapa, ili watu waje wapate mwanamke mwenye dini ambaye atakuwa ni mwanamke bora. Lakini hatutaki. Yaani tunataka kitu ambacho ni muhali. Taka maharage, panda maharage, utavuna maharage, watu watapata maharage. Lakini sisi tunatafuta mainjinia, tunatafuta wengine, tunawataka mainjinia, lakini injinia awe ana dini. Tunamtaka hakimu ambaye ana dini, hatodhulumu, hata kula rushwa. Tunamtaka dokta, dokta ambaye hatauza dawa za serikali. Watu wengi sasa hivi wanangu, watu wengi ambao hawana dini kikweli kweli, kinachowafanya waonekane ni waaminifu ni hizi zinaitwaje hizi? Hizi kamera hizi. Maana ona nkiba tu, lakini umeme ukikatika tu balaa lake utaliona. Imetokea Marekani katika jimbo moja, ulikatika yani masaa machache, matukio yalirekodiwa ya sijui 3,000 sijui mangapi, watu wameiba, hawa wametoka na vitanda, hawa wametoka na nini, ambacho kilikuwa chawafanya wametulia pale hawaibi ni zile kamera. Lakini mtu mwenye dini ni anakuwaje? Kwamba yuraqibu rabbahu, yani anamchunga Mola kwamba anajua chochote nitakachofanya mimi Mungu ananiona popote nilipo. Na ndio maana Mtume akatuambia ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo. Siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu anatembea usiku katika kufuatilia wananchi wake, akafika sehemu akamsikia mama na mtoto wake. Mama anasema, haya kumekucha mwanangu, changanya maziwa na maji. Mwana mtoto wa kike asema, hapana mama, Umar bin Khattab amezungumza kwamba hii haifai. Ambaye Umar bin Khattab yuko wapi? Ambaye kama yupo na Mungu naye kwani hatuoni? Umar anasikia yale maneno. Mwana mtoto wa kike, mwanamke bora. Umar alikwenda mtoto wake alikwenda kumnani amuoe huyo mwanamke bora huyo. Kilichomfanya yule mtoto mpaka vile nini? Ni takwa, anamuogopa Allah. Na hawezi kumwogopa Allah hivi hivi tu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah kikweli kweli ni wale wanaomjua Allah. Ukimjua Allah ndio utamuogopa. Ukijua nyoka anang'ata, akikung'ata unakufa, huwezi kumchezea. Lakini mtoto mdogo atampelekea mkono nyoka. Mtoto mdogo atapeleka mkono kwenye umeme, maana hajui madhara yake. Lakini anayejua madhara ya umeme hasubutu. Na ukimjua Allah kikweli kweli huwezi kumchezea Allah. Ukifanya jambo utaangalia chini mwenye, yani Mungu ananiona. Tunadanganyana, watu wanakwenda magesti, wanafunga madirisha, wanafunga mlango, zima taa, yani Mungu, akili za kipumbavu, yani kwamba Mungu hamuoni pale. Mungu hakuoni wewe. Tufanye mambo kwa ajili ya Allah, tusifanye mambo kwa ajili ya watu. Kuna wanawake mpaka kwenda kumuogesha mumewe anaona aibu, eti watu wataniona. Maana wakikona ni let them say, fanya jambo lako. Wewe unafanya jambo Mungu anafurahi. Eti watu wataniona mimi. Mwanamke bora sio hivyo. Anafanya mambo, anataka radhi za Allah kwanza, kisha radhi za mumewe. Lakini yote hayapatikani hivi hivi, ni kwa kuisoma elimu ya dini na ukaelewa na ukayafanyia kazi. Muda mnao. Kuna watu wanafanya kazi kwa wanasoma au hawapo? Kuna vyuo vingi online, unaweza ukatenga muda pia, walimu wapo kibao. Mimi nimefungua darasa, ilikuwa tena tunafungua leo kipati pale kuhusu mambo ya ndoa. Tukatufanye kila mwisho wa Jumapili ya mwisho wa mwezi tunafundisha mambo ya ndoa, ushauri na saha. Tunajitolea, kama ni malipo ni kidogo sana. Tunaangalia jamii yetu ilivyo. Mungu ametupa elimu hizi tuzifanyie kazi, isiwezekana kwa ni balaa kwetu. Kwa hiyo wanangu, ili mwanamke awe mwanamke bora anatakiwa afanyeje? Asome dini, awe na dini. Haiwezi ikaja hivi hivi tu ikaanguka, lazima usome dini. Huwezi kupata uinjinia, huwezi kuwa daktari hivi umekaa hivi, lazima ufanyeje?
Muhammad mwenyewe kawa mtume, si alisomeshwa? Au ulikuja hivi mtume hivi hivi? Aliambiwa ikra na akapata kizaazaa. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, alisoma. Kwa kila kitu takiwa, innamal ilmu bitaallumi, ilmu inapatikana kwa kujifunza. Wanangu, mkitaka muwe wanawake bora, basi wala hiyo dini kwani ina muda mrefu hivyo, tenga muda wako kidogo, unasoma mambo yako yale muhimu. Maana kuna mambo ya faradh kifaya na faradh ain. Kuna mambo ya faradh aini lazima uyasome. Hujaolewa lazima uanze kusoma kabisa mambo ya ndoa, uelewe haki za mume wako ni zipi, haki zako ni zipi. Unaingia kwenye ndoa uko full bango. Mume hawezi kukudhulumu, hawezi kufanya, na wewe mwenyewe unajua wajibu wangu mimi nifanyeje kwa mume wangu. Vile vitu unavyo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti alitaka kuozeshwa na babake akakataa. Baba akaenda kwa kumshtaki binti kwa Mtume, ya Rasulullah, mwanangu binti yangu nataka kumuozesha, hataki. Akaambiwa na Mtume, mtii baba yako. Akamwambia Mtume, sasa mimi Mtume nitakwenda kuolewa, haki hata moja ya mume wangu sijui. Wanawake wale wanafanya hivi. Mtu kwa sababu amekuja mume ana pesa, basi yeye anaangalia pesa, kumbe ile ile ndoa inaenda kumchoma. Haki za mume wake kibao hajui. Ni kama mtu anaendesha gari, hajui ile gari anakwenda kukaa tu, kuingia pale, utaingia mtoni, utagongwa. Kwa hiyo kwenye ndoa usiingie vivi, kuna mambo yanayohusiana na ndoa. Mwanamke bora anayasoma yale, anayaelewa, alafu ndo anaingia kwenye ndoa. Lakini hii kuna si ukungu, si kufanyaje? Makungu yana yao. Kuna mambo ya kiimani ambayo yanafanya ndoa idumu. Mume wako ana thamani gani kupitia dini yako? Mungu anasemaje kuhusu mume? Mtume anasemaje kuhusu? Sio maneno tu haya yetu kwamba wa kitchen party nini, kuna wanawake watano sita wote ni walimu. Ukifika pale umlegezee mume sijui macho, ukifika pale kila mmoja ni mwalimu. Karibuni Kipati hapo, nitaacha na namba yangu hapo. Na pia kwenye mtandao wa kijamii Baba Kiruwasha Official, subscribe, utapata mengi. Baba Kiruwasha Official, niunge mkono, mtapata mengi. Baba Kiruwasha Official. Kwa hiyo wanangu, mimi siwapotezee muda sana. Haki kwenye ndoa, kuna haki za mume na mke. Hizi hawezi kuzitekeleza ila mwanamke bora ambaye amesoma dini, anaijua dini. Miongoni mwa haki ambazo anatakiwa azifanye mwanamke kumfanyia mumewe, kumtii mume. Mwanamke wallahi kama hana dini hawezi kumtii mumewe. Na huko ana elimu, ana degree, enda kumtii mume. Amealikwa kwenye harusi na waalimu wenzake, aende kwenye harusi, mume anakuja sema, mke wangu usiende leo, mimi naomba usiende, nataka nibaki na wewe. Ataambia bwana we wataka nitaenda. Mwenzangu kila siku anakuja kwenye, saa nyingine anategwa tu na mume. Wewe mume gani? Wenzangu wanakuja kwenye mambo yangu, mimi leo nisende. Ni kwa sababu hana. Akiwa na dini anaangalia shosti, harusi na mume, kipi muhimu? Wakati dini inasema mtu mwenye haki namba moja katika dunia kwa mwanamke ni mume wake. Mtu mwenye haki namba moja katika dunia kwa mwanamume ni mama yake. Lakini wewe utasema haya anayajua mtu ambaye amesoma dini na akayafuata. Kama huyajui utaona hapana bwana. Mama yako anaumwa, mume wako amesafiri, akwambia subiri nije, mama yangu ataka kufa, unaondoka. Someni darasa hizi. Darasa jamani muhimu. Sisi nasema maneno haya ili kesho nikaseme kwa Mungu akiniuliza. Niliwaambia wale wanangu, mimi nafundisha mambo ya ndoa. Nitaacha namba ya simu hapa, utawaambia jamaa yako nini ukitaka. Hayo mambo mengine ya ufundi, sio kukata viuno kufanyaje, mimi siyajui. Au makungu utamalizia huko. Maana nayo yana umuhimu wake. Mwanamke mapishi babu, mambo ya kupika, mimi sitokufundisha mapishi. Maana mwanamke kwa kila siku mchuzi wa mafuta tu, mchuzi wa mafuta utakimbiwa na mume, atakula kwa mama ntilie, akija ameshiba. Lakini mwanamume hataki arutini. Hilo kwa lilo hogo. Leo umempikia mchuzi wa mafuta, kesho unageuza mchuzi wa nazi, kesho kutwa mchuzi wa kukata, kesho kutwa sijui chukuchuku, siku nyingine hakuna mchuzi kabisa, ni kachumbari. Ndio mume anachotaka. Lakini kila siku mchuzi wa mafuta, mtawaua waume zenu.
Leo vitobwesho, kesho kaimati, kesho kutwa maandazi, sijui hapa chapati, hapa sijui. Hayo mimi siyajui, tafundishwa na wewe nani huko, sijui kitanda sita kwa sita ufanyaje, mimi siyajui hayo. Mimi nina ya kwangu. Ukiwa na mumeo umetia wanja, usifumbe macho, ataka maana macho wanja umetiwa kwenye macho, macho yawe mazuri, mume hayaoni. Leo umetia wanja ufumba macho, hayo nitakwambia. Kwa hiyo kuna haki hizi hawezi kuzifanya mtu ambaye hana dini, ambaye hamuogopi Allah, kumtii mume, kumhudumia mume. Leo ndo wanaume hata huduma hawapati, watu wako busy kweli kweli. Mama, mko busy na hasa ukiwa unafanya kazi huko. Mume atakuwa visigino vyeusi, mume visigino vimekuwa wala nyinyi mnatufanya tunakuwa na visigino hamwai hata kule kumsugua sugua mume kisigino, atahudumiwa na nani? Sasa umemwacha nani pale, mfanyakazi pale, mtu kwamba mwanangu njoo nisugue. Sasa mtu kila akisuguliwa na yule mfanyakazi, kama tulivyosema, moyo anapenda mambo mazuri, anakatwa kucha na mfanyakazi, baadaye ambaye ni mke mzima. Mkiwa wake wawili, yule anayefanya kazi hata kama analeta hela nyumbani na yule ambaye yuko pale nyumbani ana kazi yote, kutwa mume akikoa tu, pole mume wangu, anampa maji, ana nini, akifanya hivi mara kamkata kucha, huyu atapendwa zaidi, wewe hata uwe na mamilioni. Ndio moyo ulivyo. Huyu ambaye hana kazi, maana ana kazi, huyu ana kazi, huyu atapendwa zaidi. Wewe akili yako yote kwenye kazi yako, ukija siku mbili tatu si nini, wamnunulia anacho, lakini yule anayetoa huduma yule. Na ndio maana Mtume Muhammad akamwambia Bi Fatima, fanya kazi zako mwenyewe. Wakati huo watu wanachota maji na nini, kamba, watu wana, mimi nimeyaona yale ya kusaga, hakuna nini, hakuna hizi mashine za kusaga mchele wala nini, hakuna blender, watu wanafanya hivi juice na nini, nimeyaona mimi haya. Ali radhiallahu anhu alimuona huruma mkewe, akamwambia nenda kwa baba yako, kuna vijakazi kule. Kaenda kule, mtume hayupo, kamkuta Aisha, akamwachia ujumbe, akamwambia mtume usiku kaja, akamwambia si wapi mfanyakazi, nitakachowapa nyinyi, mkitaka kulala, kabla kulala semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, sio 33. Hii inawatosha. Lakini mwanangu, fanya kazi wewe mwenyewe. Wale watu waliokaa kijijini, maji saa nyingine kwa ndoo, kila kitu nani. Mwanamke ilikuwa yule Fatima mpaka mikono inakuwa mekundu, lakini kaambiwa na mtume, mtume anajua faida anayoipata. Leo wewe hapa maji yako hapa, jiko liko hapa, kila kitu kwa hapa, lakini pia atakamfanya kazi, alafu atakawe mwanamke bora wewe, wataka pepo wewe. Wanaume wanafurahi akimwona mkewe anakuna nazi pale. Leo mwataka nazi kuno kule kule, maisha yamekuwa hizi, mnakosa mambo mengi nyinyi. Mwanamke bora hakubali hiyo, atapata shida kune nazi kwa ajili ya mumewe, apike mwenyewe pale. Lakini leo watu kila kitu mmeleta huko, mnakwenda kununua vitu na ni mahotelini, mtu kila leta tu anakula, upiki wewe mwenyewe. Thawabu mnazozipata pale mkifanya yale mambo pale, pepo hii hapo. Lakini kwa mwanamke bora ambaye amesoma dini akaifahamu, ndio anaweza akafanya. Lakini kwa msomi kama wewe mwanangu, na usomi uliokuwa nao, una muda huo na kutwa mara simu mara ni kumtandaoni. Kuna ndugu yangu babake aliritadi, baada ya babake babangu mimi, anaitwa Robert Bago, mimi namuita Mudakik. Anaambia hivi, kaka, shukuru Mungu sisi tumeoa wake wale waliocheza rede. Rede simefahamu? Lakini hawa wake wa gemu leo kivumbi kipo. Mke wa gemu alafu hana dini, hakusoma dini. Sio kama si Muislamu, ni Muislamu lakini hakusoma dini mwanangu, akaielewa balaa lake. Maana hataki kupitwa. Mara si nani kafanya hivi ataka. Mara lakini wale ni wale warede vumbi vumbi tu. Hawana tabu. Mpaka leo hii wale warede tunao wala hawana vurugu. Lakini mtu kashakuwa na hii smartphone, kaona mambo, uje umwambie mambo wapitwa babu we na we mumewe si wajifanya mcha Mungu mcha Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwanamke mwenye dini bwana akiitwa na mumewe haraka sana chakwenda, hatoki nyumbani ila kwa idhini ya mumewe. Wasomi, msomi hatoki nyumbani bila idhini ya mumewe, illa man rahima rabbi. Sitaki mtu fulani aje hapa nyumbani. Mwanamke bora mwenye dini hawezi kumuingiza mtu ambaye mumewe hataki aje pale.
Lakini leo twayaona makesi mengi sana mimi nao jamani. Naamua kesi nyumbani na naamua kesi mimi kwenye simu. Mtu anaweza kaka 10,000, 15,000 ni kesi tu, ikitoka kwa mke kwa mke mpaka kesi inamalizika. Wengine walia nalia nao. Yani anazungumza jambo mtoto wa kike au mwanaume za kuzungumza jambo wallahi ukalia. Ha! Lilbuyuti asrar, majumbani kuna mambo. Lakini wallahi mkipatikana wote ni wacha Mungu, mmeisoma dini vizuri, haifikii hapa. Sana sana kilio kitakuja kwamba mwenzako amefikwa na jambo, akilia walia naye. Maana asema mwenye nini? Mwenye huzuni huliwazwa na mwenye kulia hunyamazwa. Utaona mumeo ana huzuni, wewe ndio kumtoa huzuni. Anatoka kazini anakuja, sura yake unaiangalia ilivyo, ana huzuni. Utamuuliza mume wako, mbona hivi? Wewe ndio kumtuliza. Kama alivyokuwa mke bora katika mifano mke bora Khadija radhiallahu anha. Mtume kule kachanganyikiwa kwa jambo, mara ya kwanza ndo anakutana na Jibril, kiumbe ambacho hajakiona hata siku moja, kikambana na nini, anakuja mtume mchanganyikiwa na fadhaa. Kufika pale akatulizwa, tulia tulia Muhammad, tulia mume wangu. Akaambiwa kadha, mtume akatulia. Leo wewe ukija kwanza watoka kule una huzuni, unaingia hapa nyumbani, mke kakunja uso mpaka wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio kwa kukimbilia. Maana mtu akipigwa nje akimbilia wapi? Nyumbani. Unakokimbilia nako ndo wangu. Tena kusubiri toka asubuhi kwa naona wachelewa. Mwanamke bora huyo. Wewe mama, mwanamke bora huyo. Kina Idrisa wanataka wanawake bora. Wanataka wanawake bora kina Idrisa. Sasa mtu kina Idrisa sio waacha, hapana. Anachokitaka bado hakipata. Na hakuna tulizo la mwanamume zaidi ya mwanamke. Au yamekuja kwenye Qur'an. Nitapa mfano mmoja. Kiumbe wa kwanza kuumbwa ni nani? Adam alayhi salam. Mungu kamuumba akampa na matamanio. Akamweka kwenye bustani zile, kaa hapo. Peponi kila kitu kipo. Kila kitu kipo, lakini alikuwa hangaika, mutawahishan, ana kivumvu. Watu wa Tanga wasema kivumvu. Kivumvu si mnajua? Upweke. Mungu akalijua mja wangu anapata shida. Akamtia usingizi. Kumtia usingizi, ndani ya usingizi wake akamuumba Adam, akamuumba nani? Hawa kupitia kwenye kibavu chake cha kushoto. Anaamka, anamuona mwanamke. Anamuuliza wewe ni nani? Amwambia shortcut, ana mraa, mimi ni mwanamke. Walima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Mwana Adam aliumbwa kwa ajili ya kuja kusimamia mambo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ni khalifa wa Allah kama alivyosema katika sura al-Baqara. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ila akhir al-ayat. Sasa amuuliza, ehe, kwa nini umeumba? Sema mimi nimeumbwa litaskuna ilai, ili wewe utulizane kwangu mimi, kwa sababu huna utulivu. Kweli baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Kule ni raha zenu.